Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Eh.
Unalala hadi saa hizi? Njoo tunywe chai.
Ah, tayari?
Eh.
Au, nimechoka. Si unajua kazi kazi nini?
Za asubuhi mume wangu.
Ah, salama. Ya. Niko hoi.
Kwa njao?
Hapa nimechoka, yani kama nimepigwa yani napigwa na mtima au si marungu.
Mume wangu naye tatizo hizo kazi zako hazina weekend. Hakuna ya kukaa siku moja uenjoy na mke wako, hata mtoke sehemu mkafurahi, hakuna. Kila siku yani kazini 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 na wewe. Lazima mwili uchoke hivyo.
Kwa inachosha, lakini mke wangu ujue kwa hali ya sasa hivi usipokuwa yani usipoipa nafasi kazi huwezi kupata mafanikio, unalitambua hilo?
Sawa najua, ila sometimes unamwacha hata meneja, eh? Meneja yako asimamie kazi. Kwani meneja yako sana mkubwa anaelewa kazi nini?
Ah, ni kweli unachokizungumza kwamba mimi mwenyewe sitamani hiki kitu au kinachofanyika kiendelee kufanyika kwa sababu inatakiwa nipate nafasi ya kuenjoy na familia yangu, nipate nafasi ya kutoka na familia yangu, lakini nashindwa kwa sababu si unajua yani kazi ya kutuma ni tofauti na kazi ya kujifanyia.
Kila siku mume wangu nakutana usiku tu.
Yaani mke wangu, yani sikusema kwamba sipendi kwamba nitoke ofisini nije nyumbani kuenjoy na familia yangu kwamba sitaki au siwezi, ila isipokuwa nafikiria muda naotoka pale na vitu ambavyo navyovijua vinavyoweza kufanyika ni vitu viwili tofauti. Unajua ukitaka utajiri sio mpaka wa kutumwa. Yaani mtumwa siku zote lazima awakilishe utumwa wake. Kwa hiyo ndio maana na focus kukaa ofisini ili mambo yakae sawa. Sasa mbona chai peke yake? Eh? Kwani vitafunio hamna?
Oh, sahani nimesahau kumbe.
Ah, wewe mbona kwanza hujiamini, ujue kukaa na mimi asikia afu nenda kalete na nichukue PC chumbani, okay?
Okay, PC yako.
Yes.
Umeweka sehemu gani?
Hapo kwenye meza ya kitanda. Maana kuna swali nilikuwa nafanya niangalie kama nilishafanikiwa. Maana kuna biashara nilikuwa na apply. Okay?
Eh.
Safi. Kalete.
Eh. Nikachukua nini?
Na mbona uko busy, nini shida?
Umeweka nini? PC.
Kanichukue PC. Okay?
Eh, ah, sawa.
Juma. Yaani huo mzigo nimetoa kwa apply sasa hivi. Kwa hiyo hapa suni unafika hapo ofisini, nimetoa kwa apply pesa sasa hivi muda huu, kwa hiyo ndo nimeacha mashine ina apply ina update kwamba kazi inakuja muda si mrefu hapa ofisini. Kwa hiyo kuwa na amani. Ah, unafika, kuwa na amani. Hebu ndio hiyo PC niangalie kama tushafanikiwa bado. Wanakuja sasa hivi hapo ofisini. Okay? Sikate simu, hebu please niangalie kama nishamaliza ku apply. Ah, tayari. Alafu naona kama anayekuja leo ambaye yuko nani kwenye soko ni rafiki yako yule mpendwa yule. Naona leo utaenjoy leo. Yeah, wanakuletea sasa hivi. Alafu Juma, nikuombe kitu kimoja, naomba hii biashara inayokuja sasa hivi pandisha 5% iwe 85 kuliko 80, maana zimepanda. Ajabu ni mwanae hapa na kunywa chai hapa. Aya, muda si mrefu na mimi mwenyewe natokea. Mama, mbona jasho asubuhi asubuhi?
Ah, hamna.
Kulikoni hivi? Unaumwa?
Mm?
Mama, unaumwa?
Ah.
Nini shida? Eh?
Tumbo, tumbo.
Twende.
Mume wangu tumbo linauma.
Au chai.
Mm?
Eh?
Mm? Ah, usi.
Eh, nini? Dati, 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 dati.
Mm? Ah, tumbo linauma tu.
Nini shida? Nini? Nini shida? Dati. Dati, dati, dati. Nini shida?
Mume wangu samahani.
Mke wangu. Unaondoka bado nakutaka, haki ya Mungu. Dati, dati.
Eh.
Mke wangu.
Eh.
Hebu ngoja kwanza nicheki dokta.
Ah, subiri, subiri.
Ngoja
Subiri mume wangu.
nipigie dokta ofisi. Aje hapa chapa.
Mume wangu usimpigie dokta. Mume wangu kwanza naomba nisamehe, nisamehe. Tumbo linaniuma.
Nikusamehe, tumbo kinakuuma.
Tumbo linaniuma mume wangu. Mume wangu samahani.
Eh.
Yaani mimi mume wangu unajua nimefanya nini?
Eh.
Mume wangu mali zinaniponza, nataka nife. Mume wangu tumbo linaniuma.
Mali.
Ndio mume wangu. Mume wangu samahani. Mimi nilienda kwa mganga.
Mhm.
Nilipoenda kwa mganga nikaenda kumwelezea kwamba wewe una mali nyingi sana. Alafu mimi nilikuwa nina shida na mali. Nilitaka nikuue kisa mali.
What?
Mume wangu samahani, nisamehe.
Unasemaje?
Nisamehe mume wangu mali.
Dati, dati. Unataka kuniua?
Mume wangu
Dati, dati, dati. Are you serious?
nisamehe, nisamehe.
Dati. Umekosa nini kwangu Dati mpaka unatamani kuniua Dati kweli?
Samahani mume wangu.
Kisa mali au sio? Hmm? Unataka kuniua? Umenikosea sana.
Mume wangu samahani. Please basi nakuomba.
Samani, unatamani mali. Ni kipi unachokikosa?
Hamna, vyote navipata lakini mi mali ndo nilitaka hii nyumba yote iwe kwangu mimi, kila kitu, benki yako yote niimiliki mimi, ndo maana kikaniponza mimi nikaenda kwa mganga.
Shit, inatosha.
Samahani mume wangu usiniache.
Haunifai. Please.
Samahani, samahani.
Ah, no. Asante sana, asante sana, asante sana. Unataka mali.
Mume wangu samehe, nisaidie basi, mimi nitakufa mume wangu.
Unataka mali? Okay, ngoja nikusaidie.
Mume wangu nisaidie.
Ngoja nikusaidie, nakusaidia mama. Hamna shida, ondoa wasiwasi. No problem. Hello. Samani, jeneza shilingi ngapi? Futi 5.5.
Mume wangu nisamehe basi.
Ah, no, bosi unataka mali? Hiyo ndo mali.
Nisamehe mume wangu, naomba usiwapigie hao. Mimi bado sijafa.
Mama, mali inatosha, hiyo nilipata inatosha. Wewe subiria ufe.
Mume wangu inawezekana kunisaidia?
Ngoja samani, utazikwa nyumbani kwenu au hapa hapa? Jibu swali, unataka kuzikwa wapi?
Mume wangu mimi bado sijafa, unaweza kunisaidia?
Wakati umekunywa sumu hiyo uniue.
Basi mpige mganga wangu alete damu niokoe, niokoe.
Mganga wako? Naomba hiyo jeneza niwakilishie hapa nani na kuletea ubao niwekee hapa.
Mume wangu nisamehe basi, mimi nakupenda.
Wewe si unataka mali? Shit! Niachie, unataka mali. Please. Mali yako ni kaburi, inakufaa. Subiria ufe utazikwa. Cha msingi uzikwe kwenu au uzikwe hapa hapa.
Mume wangu mimi sijafa bado, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Umekunywa sumu, usijiandae na kifo. Pisha. Pisha nikuwa mbwa kasoro mkia. This is very cast.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.